Kuongea sana, lakini sisi kama wasanii tunashukuru sana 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 kwa makampuni makubwa kama ya kutupa support, especially TPA, Bandari kama mnavyoona. Ni kitu kikubwa sana sana kwetu, licha tu ya kuitangaza bandari yetu na serikali kwa ujumla, lakini pia ile support wanaotuonyesha na kutuamini sisi kama wasanii na kufanya kazi na sisi ni kitu kikubwa sana, especially kama Nandy Festival. So tunatoa ushirikiano wetu wa hali ya juu, tukiwa kama wasanii pamoja na makampuni yetu, kufanya kazi kwa unadhifu kabisa na kuitangaza bandari yetu kama meneja alivyosema.
Kubwa.
Asante sana.
Hiki ambacho umekiona mudoko wa mashabiki wako.
Hapana, kwa kweli vibe ni kubwa sana. Sorry, naongea na Emma.
Okay.
Emma maji. Niwashukuru tu, vibe ni kubwa sana sana na nimeshukuru, yani I'm speechless yani. Show imekuwa kali, kila mtu kafanya show kali, nimeenjoy kwenye stage. Yeah.
Okay, kwa wana Kigoma.
Shukran, nawashukuru sana kwa wote ambao wamefanikiwa kufika, na tutoe radhi kwa wale ambao wamezuiliwa mlangoni kwa sababu ya wingi wa watu. Tungependa waingie wote, watusamehe sana sana sana. Lakini pia shukrani kwa dhati kwa wote ambao wamesupport kwa namna moja au nyingine. Kikweli kimeweka historia ya kipekee kabisa. Mimi na wasanii wenzangu tunashukuru sana.
Okay. Kitu gani kilikusurprise ulivyopanda kwenye stage kwa mara ya kwanza?
Wana vibe sana. Ngoma baada ya ngoma baada ya ngoma. Yaani ukitaka kumaliza hawataki umalize, ukitaka kumaliza hawataki umalize. Yeah.
Okay. Nilisikia kelele za mashabiki wakiita na nenga nenga zile, oh, hujazisikia zile nani?
Nilikuwa nazisikia.
Okay.
Nimezisikia.
Ulijisikiaje kusikia zile?
Nimemfurahia, nafurahia kwa sababu ana mashabiki. Na kiujumla mashabiki wanatukubali, anajua hilo. Kwa hiyo
Okay.
Na sio Billnass.
Okay, mbona okay, kwa nini Stamina? Kwa sababu naamini kuna watu walitegemea kuwa Billnass ndio atapanda kwa baada ya kusema na surprise yenu. Why Stamina na si Billnass?
kwa sababu watu hatutaki kuwapa watu ambacho wanakitarajia. Tunawapa watu kitu ambacho hawakitarajii. Sidhani kama mtu angefikiria kwamba Stamina ndo angeweza kuchana na Vesa Nenga. Labda watu wengi wangefikiria Nenga ndo angekuja kama surprise. Tukafanya tofauti. Na umeona vibe imepokelewa. Yes.
Kwa nini umekuwa excited sana na show yako na umekuwa wa kwanza kuposti matukio kabla? Yaani kwa nini uko excited sana na hii show?
Niko excited kwa sababu unajua kufanya festival sio kitu kidogo. Ukizingatia kwa msichana kama mimi, mimi sina timu kubwa hivyo unavyofikiria. Lakini kuna watu ambao wamejoin kutusupport. Kufanya tamasha sio kitu kidogo. Riski ni kubwa, hatulali, tuna plan, tunapanga na kupangua, tunapanga na kupangua. Huu mwitikio umenipa nguvu mimi ya kuendelea. You can imagine ufanye kitu kikuchukue muda, kitumie hela, kiwachoshe, afu kisiwe kizuri. Lazima utajisikia vibaya, utavunjika moyo. Lakini hapa imenipa nguvu ya kufikiria kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nishukuru sana sana.
Mwanzo wa ndoto za BET kama msanii wa kwanza wa kike pia. Tutegemee hilo.
So msanii wa kwanza na wasanii wote ni ndoto yao. Ni tuzo kubwa zile. Inshallah kaka yetu Diamond ametuwakilisha.
Mtandao. Bana, mtazamaji wa Top Level TZ, hapa tupo jengo la TTCL au makao makuu ya TTCL ambapo huu mtandao unafanya huduma zake kwa wananchi. Bana, nimekuja kutembelea hapa timu ya Nandy Festival imekuja kutembelea hapa kujifunza vitu tofauti tofauti kuhusiana na mtandao wa TTCL. As we know, tulikuwa tunaona mtandao tu wa TTCL na tunatumia, lakini hatujui vitu vingi sana. Au kuna baadhi ya siri ya mtandao wa TTCL watu wengi hatujui. Leo tutajua kupitia Nandy Festival, tutaweza kushare maswali na nini. Nauliza kana kama unavyoona, hizo ni baadhi za shangwe za wafanyakazi wa TTCL na wakijaribu kumwita Nandy Nandy Nandy. Stamina huyo na mabantu pia wameanza kushuka kwenye gari. Pale mbele tunamuona Linex. Watu wajaribu kumuulizia Alikiba na nini Alikiba. Inawezekana Alikiba yupo na majukumu mengine. Naanzia hapa.
Tumeanza hapa na tunaingia na wasanii wanaingia sasa nini?
Siku ya leo tutaweza kuonyesha device tofauti sana. Device tofauti tofauti. Tukianza na device ya kwanza hapo unaoiona ni device kwa ajili hapa ya kwanza kwa ajili ya mawasiliano. Hiyo device hii ni mawasiliano ya nyumbani. Tuliona TTCL mara kwanza tulikuwa tuko kwenye old mode ambayo watu walikopo mpaka lazima ufanye configuration ya wire ya nini kwa ajili ya kupata device ya mawasiliano ya nyumbani. Tukaona ni rahisi, bora tuwaletee simu ambayo itakuwa wireless. Hii simu inabeba chip ya mtandao wowote. Sawa, ndani hapo kuna chip ambayo itaweza kusababisha wewe ukiwa popote utaweza kuwasiliana na dada wa nyumbani au mtu wote nyumbani kwa ajili ya mawasiliano. Kwa hiyo simu inaweza kutuma message, inaweza kupiga, unaweza ukajaribu hapo pia.
Unaweza ukajaribu kuchukua na kupiga simu. Unaweza ukabonyeza hapo ukapiga namba yako.
Naam.
Ya inafanya kazi
Nimetisha sana.
bye.
Ah, hii inaitwa
Karibu sana. Hii gharama yake tunauza kwa shilingi 100,000.
hii.
Vile vile pia tuna device kwa ajili ya internet. TTCL tumeamua kujiendelea na kazi kadri siku zinavyozidi kwenda na teknolojia inavyozidi kubadilika, tukaona bora tuweze kuendelea kutoa device tofauti tofauti. Hiyo device ukiangalia unaweza ukaona ni ndogo, lakini ina matumizi makubwa sana. Hii device inaweza ikabeba watumiaji zaidi ya 32 katika ofisi moja. Inaweza ikabeba LAN cable au ikatoa wireless. Beba LAN cable ina maana kuna kompyuta nyingine zinakuwa ni desktop, hazisupport wireless. Lakini hii itabeba LAN cable, itaweza kuwatoa kwa ajili ya watu wengine wote. Vile vile tuna MiFi router, hii kwa ajili ya portable WiFi, kwa ajili ya kutembea nayo.
Aya.
Hiyo ni kwa ajili ya kutembea nayo, gharama yake inauzwa 110,000. Vile vile hii inabeba watu 10 user yake.
Hii inaweza kabeba watu wangapi?
Kwa hiyo mkiwa sehemu watu 10 tofauti mnaweza mkaconnect kwa device tofauti tofauti.
Okay.
Vile vile pia tuna hii router nyingine. Hii router ni kwa ajili ya matumizi ya ofisi pia, lakini ilivyotofautiana kidogo na hii hapa. Hii inatumia fiber, inaweza ikabeba teknolojia yoyote, lakini hii teknolojia yake kidogo inakuwa iko complicated, inabeba tunasema copper. Copper ni zile old teknolojia ambayo kuna watu wengine bado wanaendelea kutumia sasa hivi.
Okay.
Na price yake kidogo imetofautiana. Hii price yake ni 55,000 na hii price yake ni 150,000. Lakini matumizi yake ni the same. Hii inaweza ikabeba watu hata kuanzia watu 10 na kuendelea. Sawa, pia ina matumizi ya ofisi na matumizi hata ya nyumbani. Si lazima tu mkao connect kwa ofisi, hata nyumbani pia mnaweza mkatumia. Hii ya mwisho hapo ni WiFi router au tunaweza tukaita dongo. Hii dongo ina matumizi mawili tofauti. Ina matumizi mawili tofauti. Inatoa WiFi pia inatoa, mtu anaweza kawa plugged kwenye kompyuta yake.
Ah,
Sawa, hii inauzwa shilingi 77,000 na ina user wa 10 pia.
okay.
Karibu sana.
Asante sana, nimefurahi sana.
Pia tunaomba na pia tuwekee nani kwenye kitabu chetu cha wageni, naomba jamani nisaidie kwenye kitabu chetu cha wageni. Na ningependa pia mtu ambaye ana laini ya TTCL asajili laini ya TTCL henda kidogo mara moja uje usajili.
Sasa kwenye kusajili hapa, ile akusajili hiyo line 15 aje hotelini pale asajili watu
Naam. Ndio. Ama tunataka tunapiga picha.
bila picha.
Yeah.
Ile
Yeah.
Weka chini. No, yes, kama ndio vidole fulani hivi wasajilie basi. Kama internet ya muda.